Kwenye ziara ya mkoa wa Lindi tangu tarehe 17 Septemba, na katika ziara yangu nimeshughulikia miradi mbalimbali ya maendeleo, na leo tumefanya mradi mkubwa sana, na mradi huu wa bandari ndiyo kubwa lao kwenye mkoa mzima katika ziara hii. Nasema mradi huu ndio mkubwa kuliko yote kwa sababu tumefanya tukio muhimu la kihistoria katika maendeleo ya uchumi ya wilaya hii ya Kilwa au mkoa wa Lindi, lakini na Tanzania kwa jumla, sababu ndio bandari ya kwanza ya uvuvi kujengwa. Baada ya kusema hayo, niwapongeze sana wananchi wa Kilwa. Niwapongeze. Nimemsikia mbunge, na hapa ni mbunge wa jimbo moja tu, aliyesimama na kusema fedha zilizoingia kwenye jimbo lake kuleta maendeleo ya Kilwa. Hilo ni jimbo moja. Lakini jimbo la pili tungemsimamisha naye tungesikia mabilioni ya fedha yaliyomiminika kwake. Na mbunge aliyesimama amezungumzia bandari, maji, barabara, hakugusa elimu, afya, umeme. Kote huko serikali inamimina fedha nyingi sana. Sasa ndugu zangu wa Kilwa, kwa mtiririko huu wa fedha zinavyokuja ndani ya wilaya yenu, Kilwa isipobadilika, naomba mkae kitako mjitizame wenyewe, kuna nini? Kuna nini? Lakini kwa serikali tunajitahidi kumimina fedha, lakini na ndogo ndogo ninazozipata zinazotokana na utendaji wa madiwani, mwenye viti wa halmashauri na wenzao katika utekelezaji wa miradi hii. Niwaambie tu kwamba hizi fedha zinaletwa kwa ajili ya kuondosha dhiki na changamoto za wananchi. Hizi fedha haziletwi viongozi mjinufaishe, ili zende zikatatue changamoto na adha kwa wananchi. Na ndio maana nasema mtiririko huu wa fedha, Kilwa yetu hii isipobadilika, viongozi kaeni mjitizame kuna nini ndani yenu. Ndugu zangu wa Kilwa, leo hii tumeweka jiwe la msingi la ujenzi wa bandari ya uvuvi pamoja na kuwakabidhi wavuvi wadogo na wakulima wa mwani boti za kisasa za uvuvi pamoja na vifaa vyake. Boti hizi 160 zimetolewa kwa mkopo wa masharti nafuu na zimegawiwa maeneo mbalimbali nchini. Nimeelezwa kuwa kati ya boti hizo 139 zitawanufaisha wavuvi wadogo na boti 21 wakulima wa mwani. Aidha, boti 34 nimezikabidhi leo kwa baadhi ya wanufaika walioko ukanda wa Pwani na ugawaji unaendelea katika maeneo mengine. Boti hizo zinaendelea kuboresha shughuli za uvuvi na kilimo cha mwani, kuzalisha ajira za moja kwa moja zipatazo 3295 na kuongeza kipato cha jamii kwa ujumla. Na ndio maana nikasema msipobadilika, jiangalieni wenyewe. Nimeziona boti ambazo zimekabidhiwa leo. Zile ndogo ndogo kina mama watatumia kwenda maeneo wanakolima mwani, lakini na kubebea mizigo wakati wa uvunaji wa mwani, na kwamba zitawarahisishia sulubu kubwa waliokuwa wakiipata wakati wa mavuno ya mwani, kutoa mwani unakolimwa na kuleta pwani kwa maneno yao. Lakini boti kubwa zile zinazoonekana hapo ni za aina yake, zinakwenda mpaka maji kuvua samaki wengi sana, na boti hizo zina vyumba vya kuhifadhia samaki, vyumba vya baridi vya kuhifadhia samaki. Samaki wale wataletwa hapa bandarini kwa ajili ya kuchakatwa na kuuzwa, lakini pia zitakwenda kuuza kwa wananchi kule katika maeneo mbalimbali ya wilaya yetu ya Kilwa. Kwa hiyo kwa wale ambao wamepokea boti hizi leo, boti hizi ni za mkopo nafuu kwa wale kina mama, lakini pia wavuvi yenu ya kulipa mkopo huu nafuu. Ni mkopo nafuu sana, tukijua kwamba hali za wananchi huku Kilwa, hali ya uchumi sio kubwa sana.
Kwa tumetoa boti zile kwa mikopo ili pokea. Boti hizi hatutarajii zilete ugomvi katika vikundi vyenu. Tunatarajia zikafanye kazi, zizalishe, Wanakilwa mnyanyuke kiuchumi. Kwa hiyo niwapongeze kwa kupata boti hizi, lakini niwahimize na niwasisitize kwamba mna dhima ya kuzitunza, kuzitumia vyema na kuzalisha mali kutumia vifaa hivi. Tarajio letu kama serikali, tuone Kilwa ya leo miaka miwili mitatu ijayo iwe imenyanyuka sana kwa kutumia vyombo hivi. Kwa hiyo hongereni sana na naomba muwe makini katika kutumia vyombo hivyo, lakini pia mikopo ilipwe ili serikali iweze kununua boti nyingine na kuzipeleka maeneo mengine. Na kama sio boti, basi tuweze kununua vifaa vingine, tutengeneze miradi ya uchumi wa bluu maeneo mengine. Wakati nakuja Kilwa, nilikuja kwa helikopta na nikaona maumbile mazuri Mungu aliyotubariki ndani ya wilaya ya Kilwa. Nikaona maumbile ambayo tutakapoamua mradi ule wa BBT aliyosema mbunge, tutakapoamua kufuga samaki kwa kutumia maeneo yale niliyoyaona, mikoko ile tuliyoyaona, Kilwa mtazalisha samaki wengi sana. Mbali ya kwamba samaki hawa watatoka baharini, lakini kule kwenye mito na mikoko kule mnaweza mkafuga samaki wengi sana. Dhima yetu serikali ni kuleta wataalamu waangalie jiografia ile, waangalie mito ile ilivyokaa na uwezekano wa kufanya uvuvi wa vijana kwa kufuga samaki katika maeneo yale. Kwa hiyo Kilwa, yale maumbile aliyotupa Mungu peke yake ni utajiri unaoweza kututoa tulipo na kutupeleka juu zaidi, na serikali tunakusudia kuutumia utajiri ule. Kuna shughuli nyingi ambazo zingeweza kufanyika: ufugaji wa samaki, majengo ya baharini, ukuzaji wa kaa, mambo mengi, na soko duniani lipo la kutosha. Kwa niwaambie vijana wangu wajitayarishe, huo mradi aliosema mbunge tunaweza tukaja nao na vijana mkapata ajira ya kutosha kutumia maeneo yale. Ndugu wananchi, haya kuna kitu nakumbushwa hapa. Ndugu wananchi, juhudi hizi tunazozifanya ni uthibitisho tosha wa umakini wa serikali yenu katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 20 mpaka 25, ambayo inasisitiza katika kuweka mazingira wezeshi ili Watanzania wanufaike na rasilimali za uvuvi hususan zinazopatikana katika ukanda wa uchumi wa bahari ya Tanzania na Bahari Kuu. Kwa sababu hiyo, nichukue fursa hii kuipongeza Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kufanikisha kuanza utekelezaji wa mradi huu wa kimkakati sawa sawa na maelekezo ya ilani yetu ya uchaguzi. Nawapongeza sana. Hapa nataka niwaambie ndugu zangu, kutokana na ukubwa wa ukanda wa pwani, tunafikiria pia bandari hii nilivyoiona na maboti yanayoletwa na mradi tunaotaka kuuanzisha kwenye maeneo yale ya ufugaji wa samaki, bandari hii inaweza ikatosha kwa upande huu. Lakini tunafikiria kupokea meli nyingi sana za kimataifa katika nchi yetu Tanzania, kwa sababu ukanda wetu wa Bahari Kuu ni mkubwa sana. Kwa tunafikiria pia kujenga bandari nyingine ya uvuvi pale Bagamoyo, hali ya uchumi ikituruhusu. Tunaweza kufikiria kufanya hivyo pia. Ndugu wananchi, bandari hii itafungua ukurasa mpya wa fursa mbalimbali, sio katika sekta ya uvuvi pekee, bali pia kwa wananchi wote waliopo kwenye mnyororo mzima wa uwekezaji na biashara, ambapo bandari inatarajiwa kuzalisha takriban ajira nyingi tu, zaidi ya 20,000 zinaweza zikazalishwa hapa. Hivyo ni wito wangu kwa Watanzania wote, lakini hususan Wanakilwa, kutumia fursa zitakazojitokeza na miradi hii. Mzitumie ili tuweze kupata ajira, lakini pia kukuza kipato. Ndugu zangu, kama ilivyoelezwa hapa, mradi huu unagharimu shilingi bilioni 266 tunazimimina hapa Kilwa kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa Kilwa. Bilioni 266 ambazo ni fedha za ndani, na kwamba utekelezaji utachukua miezi 24 ujenzi na mwaka mmoja wa uangalizi, na kufanya muda wa mradi wote kuwa miezi 36. Sasa muda huu kwa watu wanaosubiria wenye hamu ya kuona bandari inakamilika inatumika ni muda mrefu sana. Lakini kwenye shughuli za ujenzi na ujenzi makini, huu ni muda mfupi sana. Kwa ndugu zangu, tunachoomba kwenu ni ushirikiano. Wanakilwa, toeni ushirikiano kwa serikali, mradi huu ujengwe kama ulivyokusudiwa ili uje ulete manufaa kwenu. Ndugu zangu, mbali na fursa za uchumi wa bluu, Kilwa inazo fursa nyingine nyingi ikiwemo utalii, hasa kwenye magofu ya Kilwa Kisiwani, Songo Mnara, Sanje ya Kati, Kilwa Kivinje na maeneo mengine. Kama mnavyofahamu, Kilwa ina historia kongwe ambayo Kilwa Kisiwani na Songo Mnara yalikuwa majiji maarufu sana ya kibiashara na nchi za Uarabuni, India na hata China. Kilwa hii ilifanya biashara enzi hizo, karne ya 13, karne ya 16, lakini tunaambiwa kwenye historia kwamba karne ya 11 Kilwa hii tayari ilikuwa ina sarafu yake ambayo ilikuwa inatumika kwenye biashara. Sasa tumetoka kote huko Kilwa kuwa majiji ya biashara mpaka Kilwa kuwa eneo duni, eneo la wanyonge. Hii haikubaliki. Wanakilwa, hii haikubaliki. Sasa ndio maana serikali tumeamua kumimina fedha za maendeleo ili mbadilike, muanze safari ya kurudi kule mlikotoka. Na tusipokwenda vyema, narudia tena kwa mara ya tatu, Wanakilwa tujiangalie, kuna nini? Kwa nini tusirudi tena huko? Nimeambiwa hapa kwamba kuna meli 4 za watalii tayari zimeanza kutia nanga kwenye bandari ya Kilwa. Na utakapomaliza bandari hii na mandhari nzuri ya bandari na kuvutika, meli zile zitavutika nyingi zaidi kuja kuweka nanga hapa ili watalii waende wakaiangalie Kilwa. Kwa hiyo hilo pia ni fursa ambayo Kilwa inakwenda kukuza utalii wake na inaenda kurejesha umaarufu wake hapa ndani ya Tanzania, lakini nje duniani, kwa sababu watalii hawa watakapozunguka na kuona uzuri wa Kilwa wanakwenda kuwaambia wenzao, watalii wengi zaidi wanakuja. Kwa hiyo niwaombe sana mtoe ushirikiano, mradi huu umalizike ili mambo yote hayo tunayoyadhamiria yaweze kupatikana. Lakini hapa nitoe pongezi maalum kwa TAWA kwa shughuli hii kubwa wanayoifanya, na niwaombe pia waongeze jitihada ili utalii uweze kukua ndani ya wilaya ya Kilwa. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, nafahamu hapa Kilwa mna mahitaji mengi na mbunge ameyataja mambo mengi ambayo ameomba rais ayashughulikie ili Kilwa inyanyuke. Lakini nilikuwa nashangazwa madai ya fidia yatoka miaka ya 2003, leo 2023, miaka mingapi? Miaka 20. Miaka 20 yote Kilwa si mlikuwa na viongozi? Si mlikuwa na wabunge wanaowakilisha? Kwa nini madai haya yamekaa muda wote huo bila kushughulikiwa? Na miaka 20 nyuma mnataka leo rais aje kushughulikia migogoro ya miaka 20 nyuma? Inashangaza kidogo. Lakini nadhani nataka niwaambie, wakati mimi naingia bungeni mwaka 2010, miaka 13 iliyopita, mbunge alikuwa shemegi yangu Bwege, yuko hapa? Hebu nyanyuka Bwege, shemegi yangu akuone. Aha. Shemegi yangu huyu. Asante. Na alikuwa na kelele nyingi sana bungeni. Sasa nashangaa kwa nini haya hayakushughulikiwa. Nashangaa kwa nini hayakushughulikiwa.
Madai ya 2003 mpaka 2000 na 2000 na mpaka leo 23. Mheshimiwa Mbunge, pamoja na jitihada za kudai madai haya, hebu jiangalizieni kwanza nyinyi wenyewe ndani, pengine rekodi hazikukaa sawa, pengine serikali hazikupata rekodi au taarifa za kutosha, na ndio maana madai haya hayakulipwa. Naomba jiangalizieni kwanza ndani, halafu ndiyo mlete madai yaliyokamilika serikalini tuangalie nasi kwa upande wetu. Lakini la pili limesemwa hapa la Yacht Club, nifute hati. Ndugu zangu, huu ni mgogoro na mwekezaji. Kama mwekezaji alishapewa ardhi na hajasema kushindwa kutekeleza eneo lile, mnapotaka serikali tukafute hati, huu ni mgogoro wa wawekezaji, tunapelekwa mahakamani na serikali inakwenda kulipa fedha nyingi sana. Lakini jengine, kama eneo hili ni chini ya kilomita 1 kutoka bandari hii, sasa hao wavuvi unaowatetea pale ni wepi? Kwa sababu kwenye bandari hii kuna eneo la wavuvi wadogo wadogo, na ndio hapa watakapoleta mazao yao. Sasa sijui unataka tufute hili eneo ili mpate kitu gani? Watu wa Kilwa, badili ya kurudi nyuma, naomba tuwe na mawazo ya kwenda mbele. Mheshimiwa Mbunge, unaweza ukasema haya kwa kuwafurahisha watu wako, lakini tuangalie mantiki ya hili ni nini. Ningefurahi sana ungesema mwekezaji kachukua eneo muda mrefu hajaliendeleza, hebu mumhimize aliendeleze, na kama kashindwa alirudishe, tutafute mwekezaji mwingine. Lakini sio tufute hati halafu wavuvi hawa warudi kule, halafu iwe nini? Maendeleo makubwa yako hapa. Sababu ya kuwa na mawazo ya kwenda mbele, nyinyi mnarudi nyuma. Kilwa, hebu jiangalieni vizuri. Ndugu zangu, swala la wakulima na wafugaji na swala la wanyama waharibifu, hili tumelikuta kwenye mkoa mzima wa Lindi, mkoa mzima. Na sisi kama serikali tumesema tunalichukua na sasa tutalishughulikia katika ngazi ya kitaifa, na tutizame jambo gani tuweze kufanya lilete suluhu ya daima ya wanyama hawa waharibifu, lakini pia mgogoro wa wakulima na wafugaji kwa sababu ya mifugo inayotembezwa huko bila kuwa na tija. Hili tunalichukua, tunakwenda kulifanyia kazi. Hili swala la mikopo ya Wizara ya Kilimo, nadhani Waziri wa Kilimo naye hapa amelichukua, atakwenda kulifanyia kazi na mbunge utapata taarifa ipasavyo. Lakini jengine, kiwanja cha ndege kiendelezwe. Ni sawa, tunataka maendeleo ya Kilwa, tunataka Kilwa iendelee iwe na kila kitu, lakini lazima tuone kuna mzigo wa kutosha. Tumejenga bandari hapa, bandari hii izalishe mzigo wa kutosha. Na uzuri ni kwamba hatukujenga bandari tukawaacha. Tumejenga bandari, tumewapa na vitendea kazi, maboti na vitu vingine, mwani. Kwa hiyo ukiwa mzigo wa kutosha, tutaona haja sasa ya kushusha ndege Kilwa kuja kubeba huo mzigo wa kutosha. Kwa hiyo kwanza tuone haja ya kuwepo kiwanja cha aina hiyo, ndipo tutakapoamua sasa tulete. Mambo mengine ya stendi, sawa, waziri wa TAMISEMI yupo, ameichukua, tutakwenda kuangalia uwezekano. Maji bado kata mbili. Ndugu zangu, maendeleo ni safari. Kama kata nyingine zote zina maji, bado kata mbili. Mtambue tu kwamba serikali ipo kazini kuleta maji katika kata zilizobaki. Na hiyo ndiyo ahadi yetu kwenu, kwamba tutahakikisha Tanzania yote inapata maji safi na salama. Sasa hizi kata mbili zilizobaki, mtambue kwamba serikali itakwenda kufanya kazi kumaliza kata mbili zilizobaki. Masuala ya umwagiliaji na BBT, waziri wangu yupo, ameshachukua, tunakwenda kuangalia cha kufanya. Lakini BBT kubwa kwa Kilwa ni yale maeneo ya ufugaji wa samaki. Mjitayarishe na hilo, pamoja na kwamba kilimo tunakipa umuhimu wake, lakini kwa Kilwa eneo kubwa ni hili la uzalishaji wa samaki. Ndugu zangu, nihitimishe sasa Naambiwa hapa Wanakilwa mnatumia baruti sana katika uvuvi. Lakini mjue kwamba matumizi ya baruti ndiyo yaliyowafanya sasa muweze kufuata samaki maeneo ya mbali. Kwa sababu mmebomoa nini wanasema matumbawe yote. Samaki hawana nyumba, hawana pa kukaa, wanakimbilia bahari kubwa. Na sasa inabidi muwafate kule. Sasa kule mnakokwenda kama pia mnatumia baruti, mjue mnajiripua wenyewe. Mnaripua samaki lakini mnajiripua na wenyewe. Kwa sababu baadaye hata huko bahari kubwa itakuwa hakuna samaki. Kwa hiyo niwaombe sana wale wanaosimamia sekta ya uvuvi hapa Kilwa, simamieni hilo, zuieni wavuvi wasitumie baruti. Lakini ukiingia kwa undani usikute na hata wenyewe mmo kwenye hayo matumizi ya baruti. Nayasema kwa sauti ndogo kwa sababu sina hakika sana, lakini nadhani. Ndugu zangu, nimalize kwa kuwashukuru. Nishukuru sana kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu. Nishukuru na kuwapongeza kwamba leo tumeandika historia mpya Kilwa. Lakini nishukuru wazee wangu wa Kilwa. Naambiwa mmenifunganishia zawadi nzuri sana. Nami nawashukuru sana. Na zawadi hii imekuja kwa sababu ya kazi nzuri iliyokuja kuifanya leo. Nami nawashukuru sana kwa zawadi mlizonipa.